Mji kasoro bahari Morogoro, na huyo ni semaji la Simba Sports Club, unaweza ukasema semaji la ubaya ubwela Ahmed Ally pale unamtazama akiwa kwenye chuma hiyo, na hiki anachokifanya ni kuonesha namna gani ambavyo siku ya leo anaungana na wana Simba kuona ile siku ya uzinduzi wa Simba Day kuelekea kilele chake siku ya tarehe 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa inazinduliwa kwa shangwe na bashasha kweli kweli. Na yeye ndio aliyeleta ule msemo wa ubaya ubwela. Maana yake ni kwamba leo hii wana Simba wanafurahia huu msemo kuanzia mashabiki pamoja na viongozi kwamba ni miongoni mwa misemo ambayo wanavutiwa nayo, na leo hii wana Simba wapo hapa Morogoro. Bana, traffic anaye ni kama ana enjoy. Hii ndio maana ya football haibagui. Haimaanishi mapenzi yako utayaficha, huwezi bwana. Traffic anaita msafara, magari anaita magari mwenyewe, lakini pia ana enjoy kuona wana Lunyas Simba Sports Club wapo katika kilele cha furaha. Na kumbuka leo hii pia Simba wataenda kuzindua jezi zao za msimu wa mwaka 2023, 2024, 2025. Jezi ambazo watatumia katika mechi zao za kimashindano katika msimu mpya wa kimashindano. Simba ubaya ubwela, wenyewe wanakuambia Simba nguvu moja. Bwana, kama ambavyo unaweza kuona gari unaitazama hapo mbele ni ya muasisi wa ubaya ubwela Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la wanalunyas, semaji la Simba Sports Club. Mwenyewe anakuambia wala ajali, na ni miongoni mwa wasemaji kiukweli, amekuwa miongoni mwa watu ambao wala hawana hiana, na wanapoamua kufanya jambo lao basi wanafanya kweli kweli, na anafanya kazi nzuri kabisa katika sekta yake akiwa kama msemaji wa klabu ya Simba. Na hiki anachokifanya ni kuwakumbusha wana Simba hamasa na wajibu wao kuelekea kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao pindi tu inapokuwa katika mazingira magumu au katika mazingira mazuri, hususan katika kipindi hiki ambacho mnyama anakwenda kuanza msimu mpya. Msimu uliopita akipoteza mataji mawili ya hapa nyumbani, kombe la CRDB Bank Federation Cup, lakini pia na kombe la ligi kuu ya NBC, akilipoteza makombe yote akienda kwa mtani wake Yanga Sports Club. Lakini msimu huu anakwenda kuanza akiwa tofauti, akiwa na maingizo mapya katika kikosi chake, nyota wapya wengi vijana wenye chini ya miaka 25 wakiwa wameingia katika kikosi hicho kuhakikisha kwamba anakwenda kutengeneza timu mpya ambayo itakuwa ni miongoni mwa timu tishio hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kata tuanze, kata tuanze. Ifuta kabisa hiyo, sio kachanganya. Bana, ni mji kasoro bahari Morogoro, na kinachofanyika sasa hivi ni ngada tungada, mguu kwa mguu mpaka main point ambapo tunakwenda kuzungumza siku ya leo. Na unachokiona msemaji amevua t-shirt yake ya Ubaya Ubwela akiwa na kina pasi milioni, lakini yuko pembeni na Baby Mary, na sauti unazosikia ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaimba semaji, semaji, semaji. Maana yake ni ishara ya upendo.
Semaji, semaji, semaji.
Mashabiki wakiwa wanaimba semaji, semaji, semaji. Hii ni ishara ya upendo kwao, wakiwa na imani nao kama wana Simba, kuona namna gani kile ambacho wanakihitaji kukiona kutoka kwake, wana imani nacho. Naye ndio aliyeleta lile neno la ubaya ubwela. Kama utakuwa ufahamu, nikukumbushe tu, ubaya ubwela alizungumza wakati mnyama Simba Sports Club anasafiri kuelekea Misri kuweka kambi ya pre-season ama maandalizi ya msimu wa mwaka 2024 2025, na pale ndipo alizungumza msimu huu ni ubaya ubwela, ikaitika, ikaitikiwa, ikaenda, na sasa wana Simba wanatamba nayo ubaya ubwela. Huyo ni semaji Ahmed Ally, semaji la CAF.
Kimefika mji kasoro bahari. Kimefika mji kasoro bahari. Hakijafunguliwa. Kimefika mji kasoro bahari. Kimefika mji kasoro bahari.
Jezi ambazo zinakwenda kuzinduliwa siku hii ya leo hapa Morogoro, na kinachozungumzwa ni kwamba wanaweza kwenda kuzinduliwa pale Mikumi. Wana Simba wanasubiri kuona kina nini ndani yake, kina nini ndani yake. Ubaya Ubwela.